الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, ikiwa tumerudi upya katika darasa yetu ya alamul jinni wa shaitan baada ya majuma mawili kuruka, na ni kwa sababu ya udhuru mbalimbali. Maadamu leo Allah ametupa nafasi nyingine na afya, tukumbushane masail yataalaku bialami ljinni wa shaitan, tukumbushane majambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani, liahamiyatihi, na ni kwa sababu ya umuhimu wake, na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha mno juu ya viumbe hivi ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayhi aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun fariqan hada wa fariqan haqqat 'alayhim ad-dalalah innahum ittakhadhu ash-shayatina awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha juu ya shetani, na aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliziweka kwenye mtiririko mmoja, kwenye safa moja ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hiyo tunapozungumzia masail, majambo ambayo yanafungamana na mashaitani wa kijini, tunazungumzia mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia vipana ndani ya Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu Al-Fawzan, Al-Allama Salih Al-Fawzan anasema idha sahhat al-aqidatu sahhat al-a'malu al-muslim, itakapokuwa sahihi imani ya Muislamu ndiyo pale matendo yake yanakuwa sahihi. Sasa kinachoharibu imani ya Muislamu ni nini? Kinachoharibu imani sahihi ya Muislamu ni mafungamano ya Muislamu huyu au mwanadamu huyu pamoja na ulimwengu wa majini. Sasa kuzungumzia ulimwengu wa majini, tunazungumzia jambo ambalo atakapolifahamu Muislamu ataweza kuhifadhi imani yake, na Muislamu akiweza kuilinda imani yake, ndiyo pale anakwenda kuyakuta matendo yake akiwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tumejivisha katika masala haya? Kwa sababu leo kuna majambo yanaendelea kwenye jamii. Bwana, shetani wako ni mzuri huyu. Hizi kauli zipo kwenye majumba, hizi kauli zipo kwenye jamii. Bwana, wewe una wanyama wazuri, ungewatambua hawa, maisha yako singekuwa hivi. Na ni kauli wazee zipo ama kuna? Zipo.
Je, kauli hizi na Qur'ani ni vipi? Kauli hizi je na Mwenyezi Mungu zinafikiana? Ndani ya Qur'ani aya iliyotangulia kuisoma Allah anasema ya bani Adama, enyi wanadamu. Mwenyezi Mungu anawaita wanadamu wote biajma'ihim, tena kwa pamoja wote. Mwenyezi Mungu hapa hakuchagua Waislamu wala waumini wala nani, wote Waislamu, Wakristo, Wayahudi, wasio dini, enyi wanadamu. Kuna nini? La yaftinannakum shaytan, asije akawatia kwenye misukosuko na fitina shaitani. Anayetoa onyo hili nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa atakapokuja mtu akakwambia una mnyama mzuri, anakufundisha nini? Huyu mnyama mzuri ni ng'ombe, kwa sababu mnyama mzuri ni ng'ombe, anatupa maziwa, anatupa nyama, si ndio? Wale wengine wanapata ngozi, wanatengeneza vitu vya thamani, wanauza, wanapata senti. Sasa huyu mnyama mzuri kwenye jamii yetu anayezungumzwa ni yupi? Ama sisi hatujaelewa lugha. Kwa hiyo unakuja unaambiwa, ndugu yangu, wanyama wako ni wazuri hao, au wale ambao kwamba lugha yao ipo nje haikufichika na kuambia wewe una shetani mzuri. Sasa lugha hizi na kipande cha aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala anatukhofisha na hawa wanaoitwa wanyama wazuri ambao ni mashaitani wa kijini. Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, enyi kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam, la yaftinannakum shaitan, asije akawafitinisha kwenu nyinyi shetani. Kisha Allah anapiga mfano kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili Hawa na Adam alayhi salatu wasalam kwenye bustani. Walifanywa fitna Hawa na nani? Na huyo shaitani mnadai nyinyi ni mzuri, akawatoa kwenye maisha ya saada, maisha mazuri ambayo kwa maisha hayo hapati tabu kama mwanadamu. Hapo hakuna kuchuma huko, hakuna kwenda mbio na maisha hapo, kila kitu kipo tayari. Kisha mbele ya aya Mwenyezi Mungu anasema innahu yarakum min haythu la tarawnahum, huyo sheitani ambaye kwamba nyie mnamzungumzia kila wakati na wengine kuambizana kwamba una mnyama mzuri, yeye anakuoneni, lakini nyie watoto wa Adamu hamuwezi kumuona shetani, hamuwezi kumuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuondoleeni nguvu na pawa ya kuwaona majini kwa macho yenu, lakini wao wanakuoneni. Kisha Allah anamaliza aya akisema inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun, sisi tumejalia mashetani hao mnaosema ni wazuri kwamba ni vipenzi na wasimamizi juu ya watu wasiokuwa na imani. Hii ni Qur'an. Qur'ani inazungumza uongo? Kwa hiyo anayesema kwamba una mnyama mzuri, wewe uliokuwa na mnyama mzuri hauna imani ya Mungu kwa mujibu wa aya hii. Na huyu anayekuthibitishia kwamba una mnyama mzuri, yeye hana imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waliobeba imani hawakubali masala ya mnyama mzuri, hawakubali masala hayo. Wao wanachokifahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia ndani ya Qur'ani, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya mashaitani wa kijini kwenu nyinyi ni maadui, na nyie wafanyeni kwamba nini? Ni maadui zenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Huyu shetani kazi yake anatafuta kundi lake, yuko kazini anakusanya watu ili wakae wa motoni. Kwa hiyo wenye imani wanafahamu maneno haya kwamba shaitani hakuna mzuri wetu, yeye yuko mbioni kukusanya watu ambao ataenda na wapi? Motoni. Kwa hiyo tukisema bana, biashara yako hii ni kwa sababu hutaki kuwasikiliza hao wanyama, na hao wanyama wako hapa kusaidia, ndiposa biashara yako imeharibika, ni kwa sababu umewakataa marohani wa baba yako, ni kwa sababu umekataa marohani wa babu yako, ndio maana biashara haiendi vizuri.
Maisha kuharibika kwenye boma lako bwana ni kwa sababu hujawatengenezea wanachokitaka hawa. Hawa ni wazuri bwana. Habari kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipiga X. Na wenye imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanachokitambua ni kwamba mashaitani wote ni maadui, hakuna mzuri kwa mujibu wa Qur'an. Na Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anapiga stamp, dhalika alkitabu la raiba fi. Hii Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka. Kwa hiyo habari zake, mazungumzo yake ni mazungumzo ya hakika, hakuna shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin. Lakini Qur'ani hii ni uongofu, ni mafunzo, ni mwelekeo kwa wacha Mungu. Kwa hiyo ikiwa sisi tumebeba sifa ucha Mungu, tunapata mwelekeo kwamba majini wakimkufuru Allah, sisi si marafiki zetu, wala sio kwamba ni wazuri kwetu, kwa mujibu wa aya hizi. Kisha mbele aya hizo Mwenyezi Mungu anasema wa idha fa'alu fahisha, hawa watu wakifanya machafu, wakimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya shirki mbalimbali zinazofungamana na majini, qalu, wakiasikia hayo mawaidha wanasema nini? Wajadna alaiha abaana, majambo haya tumeyakuta na baba zetu. Na kweli watu wa marohani wanasema tumearithi kwa wazazi wetu. Hawa wanyanya bwana, hawa walikuwa baba mkubwa hawa, alipokufa akayaacha sana tusumbua hapa, kaona yachukue, na alikuwa anataka kwa sababu kila kilala anaoteshwa. Wajadna alaiha abaana, haya tumeyakuta na baba zetu. Wallahu amarana biha, Mwenyezi Mungu ametuamrisha hiyo. Haya ndio maneno anasema. Ikiwa anasema hivyo, Allah anawaambia nini? Qul Muhammad, sema sasa, wajibu hoja zao. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie kwamba Allah haamrishi machafu. Hayo wanasema ni machafu, na Mwenyezi Mungu hajaamrishapo kama jambo hili. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, munamzushia Allah maneno mnazungumza ambayo hata hamjajui kama kwa Mwenyezi Mungu. Allah amesema jilinde na mimi nakulinda. Kauli hii ni kauli ya uongo. Mwacha mila ni mtumwa. Kauli hii ni kauli batila. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah anauliza, kwani nyie watu mnazungumza majambo kwa Mwenyezi Mungu msioyajua? Sasa wanapatwa majibu yao kwenye aya hizi. Mtume Muhammad anaambiwa na Allah, qul Muhammad, sema amara rabbi bil qisti, Mwenyezi Mungu alichokisema alisema maneno ya uadilifu na usawa. Allah alichokitaka kwa waja wake wakae kwenye barabara ya sawa. Barabara sawa ni gani? Ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na mshirika, ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala pasi na viumbe, ya kumtakasia Allah dini yake. Waambie Muhammad, amara rabbi bil qist, Allah ameamrisha majambo yaliyokuwa barabara kabisa ya usawa. Waqimu wujuhakum inda kulli masjidin, kisha Allah amekuamrisheni muelekeze nyuso zenu katika kila msikiti. Inapoadhiniwa swala muingie msikitini, mwende mkaperform prayer. Acheni kutegemea kwamba mimi kuna jidude ninapewa bana, ninatoka Sumbawanga napewa kitu hicho hatari. Ha, hivi acheni, elekezeni nyuso zenu katika kila msikiti, mkienda kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wad'uuhu mukhlisina lahu ddin, na huko misikitini muabuduni Allah, muombeni Allah hali ya kuwa mnamsafishia dini yake. Dini ya Allah isafishwe, hakuna irizi, hakuna azma, hakuna mafingo, hakuna subiani, hakuna makata wala, yani Muislamu abakie yeye tu. Sio Muislamu amejaza mapete vidole, wengine huvaa mpaka pete mbili mbili. Shekhe wangu huyu anaambia ustadhi, namuona mtu amekavaa pete mbili mbili kila kidole, tena amekuja msikitini na sali, lakini kidole hiki kina pete mbili, chengine kina pete mbili, vyote.
Akamwambia hiyo ndogo, mimi nishamuona amevaa kwenye mguu hasa. Ushakuona mtu amevaa pete mguuni? Sasa mimi nishamuona kwa macho yangu haya. Kwa hiyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha sio kwamba watu waseme nina mnyama wangu hatari. Kama kuna hatari ananiambia mapema. Mimi leo sitoki kwa sababu wazee wangu wamekataa amri. Lakini Muislamu anafundishwa nini? Anapotaka kutoka nyumbani kwake, Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Muislamu hapa anatoka nyumbani kwake akiyasoma dua hii, mashaitani husema kufita wahudita wauqita, we bana umetoshelezwa, umepata wa kukuongoza ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umelindwa juu ya shari zote, hakuna. Ukisoma hii dua, Asma Ummul Mu'minin anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama, sio Asma, Ummu Salama Ummul Mu'minin anasema Mtume alipokuwa akitaka kutoka nyumbani kwake hapa kwangu, akifika mlangoni Rasulullah akitazama na uso wake juu mbinguni. Muislamu anatakiwa akifika mlangoni kwake kabla atoke ainue macho yake atazame mbingu pale nyumbani kwake, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akishatazama mbingu anasoma hii dua aliyotangulia kuisoma mpaka mwisho. Na akishatoka nyumbani kwake akishaabiri boda yake ama tukutuku yake ama gari mpaka akashukia alipofika, aseme a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Akisoma dua hii, Mtume anasema hatodhuriwa na chochote sehemu hiyo, awe jini ama awe mtu, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka aondoke sehemu yake hiyo, mpaka atoke kwenye mji huo ama kijiji hicho ama sehemu hiyo aliyoshukia kwa dua hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sema kuambia hao watu, amara rabbi bilqisti, Mwenyezi Mungu ameamrisha usawa. Allah amri zake ni amri za uadilifu za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Waqimu wujuhakum inda kulli masjidin, kisha Allah amekuamrisheni nyie musali katika kila msikiti. Inapoadhiniwa mwingie msikitini mswali, mnyooshe ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wad'uhu mukhlisina lahu din, na muombe Allah wakati nyie mnamtakasia dini yake. Hizo ndio amri za Mungu, sio zingine. Chapa cha msikiti sio za Allah hizo. Hizo sio amri za Allah kwamba bana wewe tafuta pete chapa cha msikiti, sio amri za Mungu, hizo za shetani. Allah anachokitaka kwamba watu wanyooshe dini na waisafishe kwa kila aina ya shirki. Kama badaakum ta'udun, kisha Allah anamaliza aya hii akisema Allah kama alivyokuanzisheni nyinyi, kama alivyomuumba Adam alayhi salatu wassalam na akamleta Hawa alayhi salatu wassalam, wote hawa kama alivyoanzisha umma wa kibinadamu atakuregesheni, mtakufa mtarudi kwake na mtaulizwa. Allah kisha anasema fariqan hada, kuna kundi la wachache Allah aliwaongoza wakaongoka. Kuna kundi hapo duniani la wanadamu baada ya risala ya Muhammad na manabii wengineo kufika, wapo ambao waliongoka kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fariqan haqqat alaihim dhalala, na makundi mengine yakaangukiwa na kalma ya kupotea wakapotea. Kwa nini wakapotea? Mwenyezi Mungu anatoa sababu. Sio kwamba Allah aliwapoteza, la, wana sababu ya wao kupotea. Gani? Innahum ittakhadhu shayatina awliya, sababu ya kuangamia kwao na kuikosa janna ya Allah na kuikosa imani ya ukweli ni kwa sababu wao walichukua mashetani, walibeba itikadi za marohani, Walikuja wakajikusanyia masala masubiani, wakaacha imani ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyofundisha kupitia mitume wake. Innahum ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah, sababu ya wao kuangamia na kupotea ni kwa sababu walichukulia mashetani kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakachagua hiyo. Wayahsabuna annahum muhtadun, kisha wanahesabu kwamba wapo sawa. Pamoja na upotofu huo, wakikaa bwana hajapatikana. Majambo haya Mwalimu Kasimu mbona hakutuambia? Hiyo ni dini mpya hiyo. Ah bwana, siku moja tu uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi bwana, nimwache mwanangu. Subhanallah, subhanallah. Hebu tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambiza nini? Idha mata waladu abdin, pindi anapokufa na kuaga dunia mtoto wa mtu. Mwenyezi Mungu katika hadithi hii, hadithi kudusi, wauliza malaika, akhadhtum thamaratu fuadihi, enyi malaika mumechukua tunda la moyo wake, mumekwenda huko mukamchukua mtoto huyu, hili ni tunda la mzazi wake mmelichukua. Naam ya Rabb, malaika sema ndio. Kisha Allah anauliza malaika, madha qala abdi, mja wangu amesema nini mlipochukua mwanawe? Mja wangu amesemaje wakati mwanao alipokufa? Malaika arejesha majibu, starja'aka, Allah huyu bwana amerudi kwako, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa hamidaka, na akakushukuru tulipochukua mwanao. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, benu lahu baitan fil janna, huyu bwana kwa shukurani na subira yake juu ya kifo cha mwanawe mjengeni nyumba peponi. Wasammuhu baital hamd, kisha muipatie jina hapo kwamba hiyo ni nyumba ya kuhimidiwa. Yaandikeni hapo, muiite nyumba hiyo, mwenyewe asubirie ajaingie. Iiteni nyumba ya sifa, sifa njema, iiteni baitul hamd. Leo sisi watoto wetu wakifa tuko hivyo. Sasa ikiwa watu wanamshirikisha Allah kwa sababu eti mwana ni mgonjwa, kwa sababu mtoto amegonjeka hospitalini ikashindikana, wakamkufuru Allah, wanakosa fadhila kama hizo, wanakosa ajri kama hizo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaufahamisha ummati Muhammad ya kwamba Mwenyezi Mungu hajaamrisha watu kumshirikisha kamwe, bali Allah ameamrisha uadilifu na watu kusali. Hiyo ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amri yake aliyoamrisha ni kwamba wasafishe dini ya Mungu, wasio washirikina ndani ya Uislamu. Wakishafanya hivyo, fariqan hada, Allah anatangaza sasa kwamba kuna watu walielewa haya wakaongoka. Sio wakae huyo mwalimu hajapatikana. Hizo ni kauli zipo, tunajua, na huenda hata hapa watu washasema, lakini wanachelewa na kupoteza muda wao. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawalinda walioamini. Allah anawapatia ulinzi maalum walioko na imani. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, na Mwenyezi Mungu juu ya nusra yake ni muweza. Sasa sisi tunategemea ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao na wasemaje patikana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, makusudio ya kutanguliza aya hizi zinazoonyesha kwamba hakuna habari ya wanyama wako ni wazuri, na akisimama mtu akiyasema haya, fahamu kwamba huyu ni mshirikina. Hata kama ana kanzu, ni mwalimu wako ulimzoea miaka yote, ni mshirikina kwa mujibu wa aya hizi tunakuja kusoma. Na ukisema hapana, umekataa Qur'an. Sijasoma maneno ya mtu, ni maneno ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanayaficha kama inavyofichwa Biblia, wana hatari, kwa sababu Biblia hufichwa pia. Unasomewa andiko hili, mengine yanazibwa. Kwa nini? Yanazungumza ukweli.
Sasa kama Qur'ani pia tuzungumze kuficha, hakuna. Qur'ani ni isemwe kila kitu. Kwa hivyo watu wanasema bwana una mnyama mzuri, hawa wameikataa Qur'ani, wamemkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zipo ndani ya Qur'ani, wazitafute, wazisome vyema, wazielewe ya kwamba Muislamu masaili ya kwamba mnyama wako ni mzuri, haya ni masaili batila. Bwana wewe wazee wako wa kichwa wachana nao bwana, hatari hapa. Hiyo ni hatari kwa Muislamu, wala imani hii haisihi kabisa kwa Muislamu, na atapoteza matendo yake kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwemo wanachuoni Al-Fauzan, Saleh Al-Fauzan aliposema idha sahhat al-aqidatu sahhat al-a'malu al-muslim, yatakapokuwa imani na aqida Muislamu imekuwa safi ikakubalika mbele ya Allah, matendo yake nayo yanakubalika. Sasa kisha Mtume akasema ma antum fi ahli shirk, nyinyi waumini, nyinyi Waislamu mliobeba imani safi, ni kitu gani kwa watu washirikina? Maana nyinyi waumini wa kweli kwa washirikina nyinyi ni wachache mno, washirikina ni wengi. Sasa sisi lazima tuizungumze shiriki ili Allah tusaidie tuiepuke. Sisi wachache tuifahamu shiriki, tuiepuke, kwa sababu Mtume anasema sie ni wachache, washirikina ni wengi. Mtume anapiga mfano akisema kasharati baydai fi thawr al-aswad, nyinyi ni kama mfano wa doti jeupe kwenye ng'ombe mweusi. Ng'ombe mzima ni mweusi na nyie alama yenu ni doti nyeupe tu. Bimaana mfano huu, washirikina duniani ni wengi, Waislamu thuluthi mdogo sana. Tena waliobeba imani safi ya Allah aliyofundisha Mtume ni wachache zaidi, kwa sababu ndani ya hao wanajiita Waislamu kuna watu wa rohani, eka kando tayari washatoka. Kuna watu wa subiani, eka kando. Kuna watu bana Mungu analinda na ujilinde, eka kando. Kuna watu bana macho mila ni mtumwa, eka kando. Kisha wabakie wale ambao kwamba sie zote hizo hakuna, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hao ndio wanatambulika mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na hawakuamini wengi kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ndani ya imani zao hizo ni washirikina. Sasa kumbe unaweza pata safu za msikiti zimejaa, lakini ndani ya safu hizo washirikina wako hivi. Kwa nini? Lao utasema sasa Waislamu insha Allah Taala tufungeni mlango kule siku ya Ijumaa, tufungeni mlango kule, tufungeni mlango huku, insha Allah kuna chumba hapa kimetengwa insha Allah ndani ya msikiti, mmoja mmoja ingie, imamu wachunguze. Utapata mailizi atajaa msikiti hapa. Kweli shaka si kweli? Na imamu asema sasa Waislamu mmoja mmoja ndani ya ruma, toa nguo zote kwenye chumba huko ukukutu zitajaa hapa, zitajaa hapa. Na ameswali miaka yote huyu, na amefunga huyu, tena anatazama mwezi kwa pupa kubwa, akiambiwa atoa sadaka anatoa, utampata anasoma Qur'ani. Lakini je, ibada hizi tutazikuta mbele ya Mungu kwa hali kama hiyo? Hatuzikuti. Allah atuambia na Qur'an, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Hii aya mashekhe, simnasikie kisomo kwamba Mwenyezi Mungu tutakuja kuyaendea yale matendo ya watu waliotenda. Haya matendo wanatenda, Mwenyezi Mungu atakusanya yote pale pamoja. Bwana wewe ibada zako hizi zote hapa, Bwana wewe ibada zako zote hizi, mama fulani ibada zako zote hizi hapa, lakini faja'alnahu haba'an manthura, Mwenyezi Mungu anasema tuzifanye mavumbi yenye kuruka. Neno habaa kwenye lugha Qur'ani ni lugha gani iliyotumika hapa? Ni mavumbi gani yaliyotajwa hapa? Ni lile vumbi ambalo hatuwezi kuliona kwa macho haya. Bimaana Mwenyezi Mungu ataporomosha matendo hayo Na kuyaharibu mpaka tusiyaone. Ghubar, lugha ya Kiarabu anaposema ghubaru ni lile vumbi la pikipiki imepita, wa tolea hapo vumbi bado, lile vumbi unaliona, hiyo ni ghubar. Ama habaan ni lile vumbi ambalo huwezi kuliona kwa macho, isipokuwa itumiwe mashine fulani ivute uone ile vumbi inapita huko, hiyo ndio vumbi inakusudiwa hapo. Ama kwenye nyumba yako ile ya bati ama ya mkuti, ikawa kunapitisha miale ya jua ndani ya nyumba, ukiangalia baina ya mwale ule wa jua unapata kuna vitu vinacheza cheza, lile ni vumbi. Ndio inakusudiwa aya hii, bimaana yale matendo yavunjwe vunjwe kabisa mpaka yasionekane, kwa sababu yalichanganyikana ushirikina ndani yapo, lakini sasa hayana kazi tena, hayana malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna pepo washirikina. Sasa tunapozungumzia haya, Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe na ahwali kama hizo. Na si ambao tunazungumza masala haya, Allah tunakuomba ulinzi wako, kwa sababu jamaa hatari wanasikia. Allah tunaomba ulinzi wako ili tufikishe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapozungumzia alamul jini wa shaitan, tunazungumzia masaili mazito ambayo Muislamu atege masikizi mno na amue kuyafanyia kazi, kwa sababu usije ukasali miaka 20, 30, umri wako wote ukachoka alfajiri, isha, hauna wakati msikitini, msikitini na wewe kesho kifika na hakuna kitu. Hii hatari, hii hatari. Sasa kwa leo insha Allah taala tutakomea kwenye aya hizi, lakini tukirudi bimaunati llahi subhanahu, kwa msaada wake Allah subhanahu, tutakuja kuingia kwenye fasli ya tatu ambapo tunazungumzia anwa'ul jinni alladhi yatalabbas al-insan wa ahwali. Tutakuja kuanza topic mpya, sampuli za majini ambao wanawaingia watu na hali zao. Wale majini ambao kazi yao ni kuwasibu watu na ahwali zao, wanapomsibu mtu inakuwa vipi, ili wewe na mimi ujitambue unaye una. Hizo insha Allah taala ni klasi ambazo zitaanza Jumanne inayofuatia, Allah akitupa afya, akitupa umri na tukiwa salama, tutafika insha Allah taala tuanze maudhui hii ya sampuli za majini na wale wanaowaingia watu na hali zao, ili tusummarize aya tulizotangulia kuzisoma. Tulikuwa tu tunafuta ukurasa ule wa mtu bado na mnyama mzuri, hiyo ieleweke kwamba hakuna mnyama mzuri, wala Muislamu asiwe na imani hiyo. Fahamu ya kwamba majini wote wanaowaingia watu ni maadui zetu, na jini akimcha Allah hana hesabu nawe kabisa. Hata kusema mimi hapa ni kitu jamani, hapa mimi ninalinda huyu aliteseka muda mrefu, lakini kuwepo kwangu hapa nimezuia mambo, ni mbaya, kwa sababu sisi tunataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki ulinzi wa majini. Kwa hiyo lifahamike hili kwanza, kisha tuje tuzungumzie sampuli za majini wanaowasibu watu na hali zao kwa jumla. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.